Kwanza labda mimi niseme wangekuwa wajui taarifa ingekuwa ni sababu, lakini wana taarifa wanaijua na kila siku waga tunasema hivyo, lakini ile sasa kuwa na ule moyo wa kutoa kitu, labda ni sio upendo upo huko, hapana, labda sijui wana plani gani, sijui wanajipanga. Niseme mfano kwa KD, labda KD tungemwachia, labda sasa hivi angekuwa ni mengine, simwombee kwa Mungu, lakini tulifanya upendo na tukatengeneza umoja, tukamsaidia. Yaani msaada ni kitu muhimu sana ambacho kinampa mtu faraja. Nikiangalia hata picha kwa nani Mama Zuu, Mama Zuu aliumwa sana. Tulimsaidia pia. So mama kuumwa tu, hata masuala mengine tunasaidia kwa sababu nini? Ule umoja. Lakini tukiangalia mfano kwa Wizgenge, si alikuwa yupo jela, si tulimtoa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. E bana, ni asubuhi nyingine tena tumekuja kuweza kumtembelea ndugu yetu ambaye ni Chris, maeneo ambayo anapata matibabu, na hapa tupo na kijana ambaye anashughulika sana kuweza kumpelekea mahitaji pia na kumweka, yani kuwa ni mtu wake wa karibu sana kwa kuweza kumliwaza, na tumeona kwamba sio vyema tuweze kusogeza maiki zetu ili kuweza kuzungumza naye FRENXION mwenyewe ili waweze kutuambia vipi kuhusiana na jinsi anavyopambana kuhusiana na rafiki yake, anafikia wapi na kitu gani ambacho labda anaona ni kigumu kwa upande wake. E bana, tusipoteze muda, ngoja tuweze kusogeza maiki zetu ili kuweza kujua mengi zaidi. E bana, vipi hali?
Asalama kaka.
Mwingine anasemaje?
Tunamshukuru Mungu tumeona mwanga wa leo.
Yeah. Na hapa kwanza, mbele ya yote, nataka niweze kwanza uweze kuniambia kuhusiana na ndugu yako sasa hivi anaendeleaje?
Mimi kwa maendeleo hapo no comment brother, maana sijaona maendeleo yote yale, nisiwe muongo. Ya, kwa sababu niseme bora ya nyuma kuliko ya leo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ukimwona sasa hivi na ya nyuma ni mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo sijaona wafadhali. Ila bado tunapambana kama unavyoona tupo kwenye nani maombi hapa ndio bado tupo. Kwa hiyo tunamwomba Mungu tu atamponya na atakuwa vizuri.
Ya, mimi jana bana niliweza kufikisha msaada wangu huku kwenye familia, msaada ambao uliweza kufikia Sadi TV na tumeweza kufikisha sehemu husika, na dada yetu ambaye yupo huko USA ambaye ni Francoise aliweza kutuma msaada wake na umeweza kufika mahali husika. Na hapa tunataka tuweze kujua je, yani kuhusiana na swala la mchango wamefikia wapi na wamepata msaada kutoka wapi, kwa sababu huyu ni msanii ambaye alikuwa anatuburudisha na yupo kwenye magonjwa. Vipi kuhusiana kwanza na masuala ya michango, nyie kama wasanii kwanza tuweze kuzungumzia kwanza kuhusiana na wasanii, vipi mnajipangaje ili kuweza kuja kumwangalia mwenzenu?
Ya, kwanza hapo brother, mimi niseme tu umeongea vizuri na umeuliza swali nzuri sana. Ya, kwa sababu nini? Mtu kama rafiki yangu hapa, kikubwa ambacho anahitaji kutoka kwetu kwanza sisi ni faraja. Ya, faraja anahitaji kikubwa sana. Alafu kuja kumwangalia ni mtu ambao tukija tumwache labda kutokumpa faraja atakuwa mawazo ni mengi mpaka kuna vitu vingine vinaweza vikatokea. Kwa sababu ya nini? Mawazo, hapati faraja kutoka kwa watu ambao walikuwa ni wa karibu mpaka sasa hivi. Na kwa naishia tu kuona mimi naona fulani amempost, fulani amempost, nasema hizi tabia zenyewe hizi. Yaani unasubiri kwanza mtu apate shida umpost kule kuja kumpa faraja bado yupo hai. Kwa hiyo unasubiri mpaka ifikie siku yake afu ndo ujilete labda na post sijui nitakumbuka daima au akili zimo kweli brother. Mtu bado yupo, njoo muone. Japo una chochote njoo muone tu akuone. Msalimu, vipi umeshindaje, fresh. Faraja naona fulani anakuja kuniangalia ni vizuri sana. Kwa hiyo tunakuwa tunakataana sio vizuri. Japo kuna ile mtu anaweza ukasema mimi leo nimepata hata kidogo ile 5,000 elfu ngapi, mwanangu chukua ya soda hii hapa. Atashukuru sana kwa sababu umeonesha moyo, umetoa 1 ya 10 kwenye lako. Yeah.
Na tukiangalia kwa mara ya kwanza ambayo tuliweza kuzungumza na kijana mwenyewe, uliweza kutoa kidogo chako ambayo ilikuwa kama sijakosea ni 60,000 hivi kama 70. Tuachane na hayo. Ila tukija tukiangalia KD alikuwa anaumwa na mwisho wa siku akawa amepewa sumu, akawa anatibiwa. Kufuatana na kutibiwa kwake, wasanii wakajitolea wakawa wameenda kumpa kidogo ya msaada. Vipi kwa upande wako wewe unaona kitu gani ambacho labda kipo ndani yenu ambacho upendo upo kwa huyu haupo kwa huyu?
Kwanza labda mimi niseme wangekuwa wajui taarifa Ingekuwa ni sababu, lakini wana taarifa wanaijua na kila siku waga tunasema hivyo. Lakini ile sasa kuwa na ule moyo wa kutoa kitu. Labda ni sio upendo upo huku hapana. Labda sijui wana plani gani, sijui wanajipanga. Niseme mfano kwa KD, labda KD tungemwachia, labda sasa hivi angekuwa ni mengine. Simwombei kwa Mungu, lakini tulifanya upendo na tukatengeneza umoja, tukamsaidia. Yaani msaada ni kitu muhimu sana ambacho kinampa mtu faraja. Nikiangalia hata picha kwa nani Mama Zuu, Mama Zuu aliumwa sana. Tulimsaidia pia. So kuumwa tu, hata masuala mengine tunasaidia kwa sababu nini? Ule umoja. Lakini tukiangalia mfano kwa Wizginge, si alikuwa yupo jela, si tulimtoa. Kwa ni umoja. Kwa nitaomba tu wasanii tuwe na umoja. Japokuwa mtu wa juu ya kesho, labda ndugu yetu amepatwa na matatizo hivi hatembei, wewe unatembea. Labda kesho ni kwako, sijui leo ni kwake, kesho inaweza ikawa ni kwako. Kwa hiyo hatuombeani Mungu mabaya, lakini tuwe na umoja ndugu zangu, na msaada ni kitu muhimu sana. Tunaomba msaada wenu kifupi. Msaada hatuishi kuomba kwa sababu nataka nini? Jamaa arudi kwenye hali yake. Yeah.
Au ndio ile kwamba mnatoleana michango kwa kujuana?
Mimi siwezi nikasema hivyo, siwezi nikasema hivyo, si ndio kwa kujuana. Yawezekana kwa kujuana, lakini sote ndugu. Elewa kwanza hicho, sote ndugu ni Wakongomani, tunatoka Kongo. So sio eti mna Mtanzania au Mrundi, hapana. Warundi ndio wapo, lakini kuna kitu fulani ambacho labda sisi nikakiongelea sana. Kikubwa tu nitaomba msaada wenu. Labda kuna ambao walikuwa wajui, ni wajue kwanza leo. Nafikiri mimi ndo mtu ambaye unapokea msaada, pia Sadi TV hapa wanapokea. Si mnapokea msaada brother? Na pia ushawakilisha msaada, nishawakilisha baadhi ya misaada. Na kuna watu ambao washanipa misaada yao nimewakilisha. Katika wasanii, msanii ambao nimeona amesaidia ni mmoja wa hapa ambaye ni Nelopani tu basi.
Ndio ametoa msaada wake.
Nelopani ametoa msaada wake. Wasanii wa Marekani ambao ametoa alikuwa ni Zeus.
Zeus.
Zeus ametoa msaada wake jana.
Bana, shukrani sana kwa Zeus ambaye aliweza kutoa msaada wake na wale ambao wanaendelea kutoa misaada. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia kwa kile ambacho kimetoka, basi kuongezeke na kingine. Basi unazungumziaje kwa wale ambao labda hawana moyo wa kutoa kipindi ambacho bado mtu yupo hai?
Cha kuwashauri tu ni labda mimi siwezi nikakugusia sana, lakini cha kuomba tu tuangalie wale ambao wana moyo. Tusije tukamkaza mtu ambaye ana moyo tumwambie toa toa, hapana. Kwa ni yule ambaye ana moyo, ni yule ambaye anaguswa. Maana ukiangalia tu kuna watu ambao wananipigia simu wanasema, ah bro, mimi nimefuatilia hii video imenigusa sana. Kwa hiyo nimeamua kuchangiza hichi, wapo. Lakini kuna ambao wanaangalia tu na acha ikae hapo. Kwa sababu kila mtu ambaye ana moyo brother, unaweza kuwa na moyo wa huruma, mimi nakuwa na moyo wa kunja. Kwa hiyo kikubwa tu tunaomba misaada yenu. Sasa hivi tuna mpango labda tuangalie hata cha kujiongeza, maana sasa hivi hapa kambi tumetibiwa sana. Maana matibabu ameyapata, ndio sio kwamba hayapati, ameyapata mpaka unakuta mfuko, yani mfuko umebaki bure, inakuwa ni hivi empty. Maana kuna ile kusema kujiongeza, sasa kujiongeza ndio nataka tujiongeze, ndio maana tunaomba msaada ili mradi japo tupate hata njia ya kutoka akatibiwe huko nje. Yeah.
Lakini inatakiwa nyie wasanii muwe na mshikamano, na nahisi hata kungekuwa na wasanii wengine ambao wanakuja hata kumtembelea, hata japokuwa hakuna hata msaada ambao wanaweza kautoa, hata kuja kumwangalia mtu huwa anamfariji. Vipi kwako wewe, mnakuaga na group labda ya wasanii, labda mnaweza mkazungumza ili labda hawajui taarifa, niseme hivyo, kwa sababu taarifa kweli zinatoka na Sadi TV tumeshapandisha kipindi kama hicho, lakini kwa nini msizungumze hata nyie kwenye kama na magrupu yenu huko, ili muje hata mje mmwangalie? Aiza kwako wewe unaisemaje?
Kwanza mimi nafikiri taarifa wanaijua, sio kwamba hawajui, mimi nisiwe muongo, wanaijua. Sio kwamba ni wakazie kamba, lakini ingekuwa eti ni tumeweka inbox au private, wangesema taarifa tulikuwa tujue. Sasa hivi maana kufanya interview nini? Kuambia taarifa wajue. Ndio maana tupo mbele ya kamera hapa tunawaambia ndugu zetu mtusaidie. Ingekuwa eti hatutaki msaada labda tungejitoa. Lakini mpaka mtu anajileta mbele ya kamera maana kwamba anaomba msaada, ameishiwa. Kwa sio kwamba kusema kwa upande wa si familia hana, hamna. Familia anayo, lakini inaomba pia nguvu yenu pia. Familia ipo na inamsaidia pia. Kwa lakini huyu ni mtu sio wa familia tu, eti wa baba na mama, hapana. Kuna washikaji, kuna majamaa, majirani, kwa wote wapo, na tukiangalia kazi yake ni muziki. Kwa hiyo kwenye muziki kuna familia kubwa sana. Kwa hiyo kifupi tu, japokuwa kuachana ushikaji, hizi ni mshikaji wangu sana, hapana. Kwa hiyo kikubwa kwanza mimi ni kuwa na moyo brother. Ni kuwa na moyo kwa sababu unaweza ukaishi na mtu afu ukasema kipindi cha shida akiwa hivi utamkimbia. Lakini ndugu yangu hapa amepata shida mpaka mwanzo mpaka sasa hivi bado nipo naye.
Na tunapambaniana. Kuna hela yangu mimi naitoa mfukoni namsaidia, mnafanya hivi. Tukatibiwe hivi, tufanye hivi, tutembee hivi. Nishamsaidia sana. Kwa hiyo siwezi nikahesabu eti nimemsaidia sana na nitaendelea kumsaidia. Na nitampambania. Kwa hiyo kikubwa tu nitaomba ndugu zangu tumsaidie ndugu yetu, bado yupo hai.
Ya, shukrani sana kwa hilo.
Ndiyo.
Ya, na la mwisho labda uweze kuzungumza na wale ambao labda waweza kujitolea kutoa misaada yao ili uweze kuwafikishia taarifa na wazidi kuwa na moyo kama huo.
Kwa ambao wametoa misaada yao, misaada imefika sehemu salama na nimeona nimepata. Japo wengine siwajui majina lakini nakariri baadhi. Ndio misaada ipo sehemu salama imefika mpaka sasa hivi. Nafikiri kwa upande wangu mimi nimefikia kama kiasi cha tuone inaweza ikawa 160,000 hivi kwa upande wangu mimi. Ndio nimefika hapo. Kwa hiyo kikubwa tu nitaomba msaada wenu na namba ni ile ile 07 44 7 28 28 9 mwisho. Ndio namba ya WhatsApp, utanitafuta kama una mchango utanisaidia. Alafu tunafikisha ndio.
Ya, na mimi nimalizie kusema kwamba kwa yoyote ule ambaye ana moyo basi aweze kufanya hivyo, maana sisi sote tunahitaji tuweze kumsaidia. Huyu hapa ni msanii, ni ndugu yetu. Basi nimalizie kusema kwamba na mimi namba yangu ni 0747879997. Ndio namba kampuni hiyo hapo, ukitutafuta basi msaada wako utaweza kufika sehemu husika. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza kuhusiana na kaka yetu ambaye siku hizi ana matatizo ya kuumwa. Bana, usisikie kwa mwenzako. Yasikie sikie tu hivyo hivyo, lakini ikikufikia basi na wewe utaona kwamba ni matatizo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.